Bwana Spika, ningependa nichangie mada mbili, na kwa sababu naona watu wanachukua ni kama mzaha. Ya kwanza ni hii ya mambo ya bill. Watu wakiuliza, je, Raila anafaa kuita maandamano? Naona watu wengi wanasema Raila waachane na maandamano, lakini ningependa niseme hivi, mahali tumefika mpaka sisi ambao tulichagua Azimio tutakufa njaa. So tunaita Raila Amolo Odinga, this is the time ambayo unafaa upiganie wananchi. Manake nawaambia hivi wananchi, some of us hapa wanaongelea hii bill lakini hawajapata nafasi kuisoma ya undani. Nawaambia the moment hii bill will come into action, hata sisi hapa Jacaranda tutalala njaa. So it is a high time tuache hii ya kuongea ati Raila akae kwake. Tunajua Raila hawezi lala njaa, lakini sisi tunaweza lala njaa, Bwana Spika. So I'm calling upon Raila Amolo Odinga. Najua umetupigania sana, lakini kabla Mungu akuchukue, naomba sana upiganie wananchi wa Kenya. Bwana Spika, ukinipea dakika moja tu niwajulisha hao wananchi kitu inaendelea kwa hii bill ambayo hawajasoma. Nikisoma Bwana Spika, kuna uwizi ambayo iko kwa hii bill. Ukiangalia hapa wanatuambia ya kwamba 15 billion inaenda kwa environment and natural resources. Alafu upande mwingine in the same bill inatuambia 105.4 billion inaenda kwa environmental protection, water and natural resources. What do they mean, Bwana Spika? The moment hii bill itaanza kazi, mpaka hawa wanatuambia Raila atulie aende ng'ambo wapi, tutalala njaa. So one thing tunaambia Raila Amolo Odinga, fight till the last day of your life. Ama pigana mpaka ile siku utaona Wakenya wako mahali mzuri. Nikimalizia Bwana Spika, swali ikiulizwa ya kwamba Rigathi Gachagua ako na uwezo wa kukataza maendeleo kuenda nchi zingine ama kaunti zingine, nasema hivi Bwana Spika, it is very bad kuchagua president na deputy president ambaye hajui katiba inasema nini. Maanake imedhihirika wazi ya kwamba Ruto hajui katiba na deputy wake pia hajui katiba. Irrespective of mahali mtu amepiga kura, development lazima ifikie kila mwananchi wa hii Kenya. Na tunasema hivi, the moment hii serikali itajaribu kukataza maendeleo kuenda kaunti zingine ama constituency zingine, then tunaenda secession kwa hii Kenya. Hatuwezi okota ushuru kwa kaunti inakuja national government, and ikifika point ya distribution tunaambiwa ati wabunge wetu walikataa mswada bungeni. Namalizia juu ya time Bwana Spika, but wananchi tubembeleze Raila Amolo Odinga, maandamano iendelee. Asanteni sana.